Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inafanyia marekebisho takwimu za uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambazo zina makosa ya tahajia. Kulingana na tume hiyo, kasoro hizo zilitokana na mrundiko wa takwimu kwenye mtandao wake na kwamba takwimu sahihi zitatolewa hivi karibuni.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa mara nyingine imeshutumiwa. Hii ni baada ya kutoa takwimu yenye kasoro ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Tume hiyo ilikuwa imetaja shughuli hiyo kwa hitaji la kikatiba la kutolewa kwa habari hizo kwa umma, lakini ripoti hiyo imeibua mjadala mkali kwenye mtandao ya kijamii kwa sababu ya kasoro zilizo kwenye ripoti hiyo ambayo imetolewa miaka 3 baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Tume hiyo imesema takwimu iliyofanyiwa marekebisho itatolewa hivi karibuni. Takwimu hiyo yenye kasoro inaonyesha marehemu mbunge wa Kibra Ken Okoth na mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo walishindwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Takwimu ya Kibra inaonyesha kwamba Juda Martin Okoth alishinda kiti cha Kibra kwa kura 66,914 dhidi ya Ken Okoth kwa kura 5996. Takwimu ya Suba Kaskazini inaonyesha Noah Onyango Odhiambo alishinda kiti hicho kwa kura 27,208 dhidi ya Millie kwa kura 65. Mbunge huyo ni miongoni mwa Wakenya waliokerwa na kasoro kwenye ripoti hiyo ya IEBC. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Oma.